Hayo lakini tutazungumza Dodoma, ila nitaka niseme jambo moja ambalo limezungumzwa hapa la Kilua la Kibaha. Hili jambo limezungumzwa sana, sio mara ya kwanza. Sasa sitaki kurudia historia, lakini labda niseme tu kwa wasiojua, na BRELA yuko hapa.
Sogeza maiki yako kwenye mdomo wako.
Kilua Free Processing Zone waliomba kumiliki ekari 1000 Kibaha, halmashauri ya Kibaha. Wakati wanazungumza na halmashauri ya Kibaha, waliambiwa market value ya ekari moja ni shilingi milioni 5,800,000. Lakini kwenye kikao walitetewa sana na mkoa, wakaambiwa msipowauzia,
Mkoa maana yake nani? Mkuu wa mkoa.
nadhani ni mkuu wa mkoa, msipowauzia milioni 1 Mheshimiwa Rais anaweza kuwapa bure kama alivyowapa watu wa Bagamoyo. Kwa hiyo wakawauzia kinyume cha matarajio. Lakini hata hivyo, kabla hilo zoezi halijafanyika, sijui kwa huruma au namna gani, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, sekretari wa mkuu wa mkoa na mtu mwingine wa uwekezaji walipelekwa China kwanza. Waliporudi mambo yakabadilika na mambo mengine walirudi nayo. Lakini haya nafikiri mtu wa TAKUKURU atajua baadaye. Lakini baadaye walikuja kuuza ardhi kinyume cha matarajio ya bei ya soko ya shilingi milioni 1 kwa ekari. Na bado wakalazimisha wapewe shamba lile kwanza. Mheshimiwa Rais, kwa utaratibu, mashamba yote ambayo umeyafuta wewe huwa hayapangwi wala hayauzwi tena na wilaya. Wizara ndio inayosimamia upangaji wa ardhi kwa maelekezo yako. Kwa hiyo wilaya walipobanwa wakauza lile shamba, wakampa viwanja vya mbele ekari 1000 kwa shilingi milioni 1, kinyume hata mahitaji ya wananchi wazawa wa pale pale Kibaha walikuwa tayari kununua kwa bei hiyo, lakini akapewa kwa milioni 1. Na hizi fedha, hii kampuni hii ya Kilua Free Processing Zone, kwa mujibu wa taarifa za BRELA za leo, kuna mtu anaitwa Kamata, Kamata Company. Huyu ni Mrusi, ameishi nchini miaka 25. Ana share 6500. Bwana Mohamed Kalua aliyekuwa anaongea hapa ana share 1500 katika hili eneo ambalo anataka kulichukua. Watatu anaitwa Kalua Steel Group, wana share 2000. Lakini tukipekua chini ya hii watatu hawa ni wageni wa China, hawa wanaojiita Kilua Steel Group, kuna Wachina hapa ndani. Kwa hiyo Mohamed ana share zake 1500. Lakini Kamata huyu alikuja kwangu. Huyu Kamata godfather wake hapa nchini ni Subhash Patel. Lakini huyu ni Mrusi, anafanya kazi na wafanyabiashara wengi. Amekuja ofisini kwangu akawa na mfanyabiashara wa SGS GSM. Yeye ndiye aliyempa bilioni 4 za kununulia ardhi kule, lakini yeye alimpa bilioni 1. Sasa baada ya udanganyifu wote huo, kamishna aligundua, na baadaye Kamata amekuja ofisini kwangu anadai bilioni 4 alizompa huyu bwana kununua, atalipwa na nani? Lakini yeye kanunua kwa mbinu zake, ameweza kununua ile ardhi kwa shilingi bilioni 1 against market value ya 5.8 per acre. Kutokana na udanganyifu mwingi ulioonekana. Halafu hawa hawana viwanda, Mheshimiwa Rais, hawana viwanda. Walipeleka hawa watu China wakawaonyesha kule wa China wanawekeza viwanda. Wenye viwanda wapo. Kwa hiyo hawa wanafanya kazi ya TIC na EPZA. Wanachukua ardhi, wanasema sijui wanatengeneza industrial park, sijui magodi. Pale nendeni mkaangalia kama kuna industrial park. Watu wamepimiwa ardhi, wamekodishwa pale, wamewekeza viwanda vyao kwa mazungumzo waliofanya China. Kamishna wangu ana akili sana na timu yangu, na kwa kuangalia utendaji usiokuwa na mizengwe huu unaosema sema, Mheshimiwa Rais, na kwa msimamo wako, hati hizi zimefutwa kwa sababu upatikanaji wake haukuwa fair. Kamishna amefuta hii ardhi. Nataka nimwambie Mohamed Kalua, umeshaandikiwa barua, umemtumia mkuu wa mkoa, ameniandikia, nimemjibu.
Umemtumia mkurugenzi wa TIC, nitamjibu. Nataka nikwambie hapa mbele ya wafanyabiashara wenzako, ardhi hii uliopewa kinyume cha utaratibu ekari 1000 zimefutwa, na sasa unachotakiwa kufanya wewe, hao Wachina unaosema wana viwanda kwenye container wapeleke kwa mkurugenzi wa TIC. Mkurugenzi wa TIC ni mjumbe wa kamati ya taifa ya ugawaji wa ardhi, huwa analeta wawekezaji na mwenzake ni kamishna wa ardhi, wanawapa kila siku. Hii ardhi yote niliyoitaja nayo TIC imepatikana kwa utaratibu huo. Hakuna mwekezaji hata mmoja atakuja kupitia TIC akanyimwa ardhi, na nyinyi wote ni mashahidi, mmepata hati zenu kupitia kamati ya ugawaji wa ardhi ya taifa. Kwa hiyo nataka kuwaambia wote, Bwana Kalua, majibu leo ni ya mwisho kwamba ardhi hii imefutwa. Kama yule unayetaka kuwekeza, yule Mchina ambaye ana kiwanda anataka kuwekeza, nataka kutoa taarifa kwa wote kwamba kuna ploti 77 ambazo katibu mkuu wa hazina ndugu Doto alitupa pesa, tumepanga na kupima, ziko Kibaha. Maji yatapelekwa na serikali na umeme utapelekwa na serikali. Viwanja 77 Kibaha vipo kwa mtu yeyote anataka kuwekeza. Kuna viwanja 240 vya viwanda hapa Kigamboni vimeshapangwa na kupimwa kwa hela ya serikali, anayetaka kuja kuwekeza na aje. Kwa hiyo tungesema hivi, mimi nimetuhumiwa katika hiyo blueprint, mheshimiwa, katika yale masuala ya doing business, sisi ardhi tumeambiwa upatikanaji wa ardhi ya Tanzania una mlolongo mrefu, una gharama kubwa. Tunajitahidi ndugu zetu wafanyabiashara, nyinyi wenyewe wafanyabiashara mfike serikalini tuwamilikishe ardhi kwa bei ya serikali bila kupitia kwa mtu. Tunataka tuondoe hizi red tapes. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka biashara atakwenda BRELA, ataandikisha kampuni, local company, atamuona mzee yule wa TIC, atajaza mafomu yake, wataenda kwenye kamati ya ugawaji wa ardhi, atapata. Kwa hiyo leo nimefurahi kwamba una watu, una viwanda vya watu unavyo, wapeleke TIC hawa watu waandikishe kampuni. Lakini design hii ya consortium hii, kwanza unajiuliza huyu Kamaka huyu mwenye share nyingi hizi ni Mrusi, yuko hapa nchini miaka 25. Ana interest gani mpaka ampe hela huyu kununua ardhi? Kwa nini asinunue mwenyewe? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kamishna wa ardhi amefanya hili kwa nia njema, lakini nia yetu sio kukataza wawekezaji, isipokuwa tunatekeleza maelekezo ya serikali na interest zenu kwamba serikali itammilikisha mwekezaji ardhi kwa gharama ya serikali wakati wowote kwa kufuata utaratibu wa serikali na sheria. Kwa hiyo hilo ndilo lililofanyika. Nataka nimwalike Mheshimiwa Kilua, kama hao wa China na hizo kampuni zenye viwanda wapo, wamuone tu TIC, kamishna, kamati ya ugawaji ipo, watamilikishwa hiyo ardhi. Lakini hii ardhi ambayo hata minutes za halmashauri ziko, hii ambayo aliipata kwa milioni 1 badala ya milioni 5, alafu na utaratibu huu mwingine, haipo tena.
Haya, asante sana waziri. Unajua mimi nilimshangaa huyu Kalua, nilikuwa simjui, lakini alipoanza kuzungumza hilo nikaona huyu shetani amempandia wapi. Sera ya ardhi kwa mujibu wa sheria za ardhi, sera ya mwaka 65 inazungumza wazi kabisa kwamba ardhi itapewa kwa raia wa Tanzania tu, ambaye sio raia atapewa kupitia TIC kwa ajili ya uwekezaji. Hiyo ndiyo sheria. Lakini ukiisoma pia sheria namba 4 ya mwaka 95 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 95 na sheria ya matumizi ya ardhi, kitu kinajulikana kabisa. Haiwezekani ukaenda ukachukua ardhi, sijui ndio umarubanja, sijui unini huo, unachukua ardhi wewe at a cheap price, halafu unaanza kuiuza ardhi. Nilienda kuweka jiwe la msingi kufungua kile kiwanda cha ndugu Kalua, na nilipofika nilijua tu huyu Kalua sio yake, ila palikuwa ni Wachina, kwa sababu waliokuwa wananitolea maelezo ni Wachina, lakini kanyamaza kwamba mtu ameshakula percentage yake hapa, ngoja afanye business yake. Nilikuwepo nikakifungua, kwa sababu ninachotaka mimi ni employment kwa Watanzania.
Whether you are black, blue, red, mimi provided ni investor, for me is fine, kwa sababu tuna create employment, wananchi watapata revenue, serikali ita collect revenue na kadhalika. Akaniomba kwamba nataka niongezewe hii kwa sababu kuna mashamba tumeyafuta yalikuwa ya watu. Sasa palikuwa na sababu gani ya kuyafuta mashamba ya watu halafu tumgawie tena mtu mmoja mashamba hayo hayo? It's a contradiction. Nikamwambia eneo lako hili lina heka ngapi? Akasema na heka 50. Nikajua heka 50 eneo alilokuwa amelioccupy kwenye kiwanda kilichokuwepo pale haikuzidi nani heka 2 au 3. Just go there. Nikasema basi utakapolijaza hili lote 50, hili lote heka 50, watakupa tena eneo lingine. Ninajua hajalijaza. Sasa amesema na viwanda viwili pale vimejengwa. Sijaenda lakini najua haijajaa. Lakini akafanya process pale kwa influence yake na mkuu wa mkoa wa Pwani, akapimiwa heka zaidi ya 1000 na kitu. Na namna ya kupata hati, hakutumia hati ya Dar es Salaam, akaenda kanda ya Pwani, akaenda process kule akapata hati. Anasema na wawekezaji wakuja pale kuja kuchukua ardhi. Sasa kama na wawekezaji 20, why can't they come straight to the government? Kwa nini wewe wawekezaji wanakujua wewe tu? Wakija pale wakipewa, wewe ndio utatoa hati, wakati hati inatolewa kwa idhini ya rais. Sasa akajichukulia hivyo. Nikaulizia information, nikamweleza Lukuvi, futa hiyo hati, wala sihangaike na Lukuvi, ni mimi. Nikafuta. Amezunguka kweli, kila mmoja amemuona hapa, everybody, wazee wastaafu, wanani, everybody anazungumza kuhusu hili jambo la ardhi, wakati the whole story is so clear. Kwa hiyo kama wapo hao watu uliokula hela zao, kawaambie wapeleke ardhi au TIC wakapewa ardhi. Hata huyu wa TIC alitaka kuingia hivyo hivyo, nikamtukana siku moja kwenye simu. Nasema uongo bana? Sijakutukana. Kwa sababu alitaka kutumia huyo ndugu Kalua anatoka Lindi, na yeye huyu jamaa anatoka hivi Masasi sijui Lindi. Unajua kwenye serikali kuna mambo mengine ni very complex, mengine ni ya kijinga tu. Ukishaambiwa, kama umeambiwa na waziri au na nani, elewa. Sasa nazunguka, endelea kuzunguka tu, lakini nataka kuambia hiyo ardhi huipati, imeshafutwa. Lakini kama unataka kuwekeza nyingine, kwa nini uchukue heka 1000? Kiwanda gani hiki cha heka 1000?